Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi Ijumaa ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni serikali yapongezwa kuokoa trilioni 2.4 SGR. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu waliocheka watoto wakichapwa wasimamishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UVCCM wamshukuru Samia kuteua madisi vijana. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi yatoa hofu wananchi tishio la ugaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. SMZ yavuna mabilioni kiwanja cha Karume. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB kutumia bilioni 6.2 miradi ya jamii. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania aliyeuawa Ukraine kuzikwa Mbeya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hisia tofauti, panga la Samia ni waliotemwa mkeka wa UDC, yanayodaiwa kuwaponza yaelezwa, msuguano wa migogoro ya ardhi yatajwa, Profesa Mahalu aeleza yanayomwongoza rais kuteua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana hawana nidhamu, swala la stadi za maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika madai utoroshaji wanyama hai nje, Lissu ailipua tena serikali yajibu mapigo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika NMB yavuna faida, yatenga shilingi bilioni 6 kusaidia mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi ataka watendaji kwenda na kasi ya uwekezaji. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mtuhumiwa hatari mbaroni Kilimanjaro, atuhumiwa kulawiti watoto 18 kwa nyakati tofauti, ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Siri nzito zaanikwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yaandika historia mpya ya faida bilioni 6.2 kusaidia miradi ya ustawi wa jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika asasi zaidi ya 4000 za fyekwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, haki elimu yajitosa kupinga adhabu ya viboko. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia aifikisha meli ya MV Mwanza asilimia 80. Habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 8 wafariki katika ajali ya boti Ghana. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tishio gaidi, polisi yaipinga ripoti Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 50 za mikopo hatarini kupotea kifisadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umi huduma zimeimarika Mloganzila. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika walimu watatu walioshabikia kipigo cha mwanafunzi wahamishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo, wadau waingiwa hofu mswada wa habari kwenda kwa dharura. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. UVCCM yaonywa lugha za matusi kwenye mikutano. Habari katika ukurasa wa 10. Watu 112 waugua kifafa kila mwaka. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani imeandika Kajula amrithi Barbara Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24.
wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima ya afya kwa wote, hakuna atakayekosa matibabu serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi eleza faida uwekezaji jengo la abiria uwanja wa ndege. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Polisi ya watoa hofu wananchi, tahadhari ya ugaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni anyofoa masikio ya mama yake kwa meno akimtuhumu uchawi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Askari polisi alivyomjeruhi mtoto wake wa miaka 7. Habari katika ukurasa wa 5. Kutana na binadamu mwenye kimo kirefu cha kutatanisha. Habari katika ukurasa wa 11. Mbunge Jane Jerry anavyotembea na ndoto ya Rais Samia ya kuboresha maisha ya wanafunzi. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru inanipa nafasi ya kutazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mapinduzi ya Dr. Samia bandari ya Dar es Salaam, tani milioni 10.4 za hudumiwa nusu mwaka, ni zaidi ya nusu ya lengo waliloweka la kuhudumia tani milioni 19 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 katika kipindi cha miezi 6 tu. Viashiria vinaonyesha lengo litavukwa na rekodi mpya ya shehena na makusanyo ya fedha itaandikwa. Hii ni baada ya bandari kuvunja rekodi yake yenyewe ya idadi ya meli kwa mwezi Oktoba, Novemba na Disemba mwaka jana. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yashikilia ubingwa, Yanga ikiteleza tu kuisha habari yao, sawa dogo na washa moto kambini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 8 wa gazeti Mwanaspoti. Ligi Kuu Bara, mchezo unaofuata ni Simba versus Coastal kesho Jumamosi wa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi Musonda atafunga sana, sema bado kidogo ampa kazi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kajula amrithi Barbara, wagombea Simba waonywa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa wavuta bange kupimwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba Azam Sports Federation Cup ni Azam FC versus Dodoma saa 1 kamili usiku. Green Warriors versus Mbuni FC mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika FA Cup kesho Jumamosi ni Manchester United versus Reading, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la FA leo Ijumaa saa 5 kamili usiku Etihad ni Manchester City versus Arsenal. Lakini pia gazeti hili limeandika hat-trick ya 18 misimu minne, kipa mwenye assist yafunguka. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi tamu ndani, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waarabu watuma mashushushu Yanga Sports Club, Mayele ajapiza kuweka rekodi kafu, kocha wao aingia mchecheto mapema tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi Simba watu wa kijeshi Gine wafanya msako hoteli ya kifahari. Juma Mgunda ashusha presha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mrithi wa Barbara apewa miezi 6 Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika raundi ya 4 kombe la FA ni Manchester City versus Arsenal uwanja wa Etihad leo Ijumaa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion inakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.